Rais William Ruto ameagiza uchunguzi kuhusiana na wanafunzi zaidi ya 3,000 waliosajiliwa na wakakosa kufanya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka uliopita. Akizungumza alipokabidhiwa rasmi matokeo ya mwaka jana ya mtihani wa KCSE mjini Eldoret, Rais pia ameagiza uchunguzi wa haraka kuhusiana na udanganyifu wa mtihani. Hii inafuatia ripoti zilizokithiri kuhusu wizi na udanganyifu wa mtihani kwenye zoezi hili la mwaka uliopita. Akitangaza matokeo hayo ya mtihani huo mapema leo, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema kuwa uchunguzi unaendelea kuhusu wanafunzi walioshiriki uhalifu au udanganyifu. Aidha, waziri amesema zaidi ya wanafunzi 2,000 walikosa kufanya mtihani wa KCPE.
I'm concerned as it could point to a situation where some schools could be inflating the figures of registered candidates to meet the minimum threshold of 30 candidates required to be enlisted as an examination center. Although there could be more reasons for the missing candidates, any misrepresentation of figures could imply a wastage of public funds since the government pays examination fees for candidates based on the data submitted by schools. I therefore direct the relevant Directorate of Quality Assurance to work with the Kenya National Examination Council to investigate the 3,685 candidates who failed to sit the 2023 KCSE examination.